Hata lori moja la kokoto. Sasa ujenzi wa gorofa, jengo la gorofa, tena gorofa mbili, hauwezi kujengwa kwa hatua za kibabaishaji babaishaji. Inahitaji kokoto kuanzia chini mpaka juu huko tutakapomalizia. Kwa hiyo tunahitaji wanaohusika, TBA Ruvuma, walete kokoto za kutosha. Kokoto zinapatikana hapa Lilondo, zinapatikana Songea, zinapatikana Njombe. Hauwezi ukajenga gorofa lenye ukubwa kama huu karibu robo heka, alafu ukawa tu unamwaga bezi kwenye mashimo kadhaa, unasema kokoto imeisha, tunasubiri wakalete. Haiwezekani. Hili ni jengo kubwa, wataalamu wanajua kwamba jengo kubwa hili na la gorofa linahitaji kuwa na vifaa vya kutosha, na kifaa muhimu hapa ni kokoto. Watu walioko hapa hawafiki 10. Unawezaje kujenga gorofa kwa watu wasiofika hata 10? Haiwezekani. Ni lazima tuweke watu wa kutosha ili kazi iende haraka. Nilikushasema na narudia leo kwamba serikali imeleta bilioni 1 na milioni 100 kwa ajili ya kazi hii. Hata ile milioni 500 ya mwanzo haijaisha, tumelipa zaidi ya milioni 100 tu hapa, lakini kazi haiendi kwa spidi inayotakiwa. Tulipofika mara ya kwanza tuliambiwa wako nyuma miezi kama mitatu. Sasa huwezi kucapture hiyo miezi mitatu kama huwezi kuweka watu wa kutosha. Kwa hiyo meneja lazima aweke watu wa kutosha hapa, lakini vifaa vya kutosha viletwe hapa. Na kama tatizo ni fedha, tuambiwe. Haiwezekani watu washindwe kufanya kazi kwa sababu hawana fedha, wakati sisi tuna fedha. Sisi tutawalipa kama tatizo ni fedha, lakini tunawalipa kutokana na mkataba kwamba wanapopata advance wanatakiwa wajenge mpaka wafikie hatua gani ndio waweze kudai malipo. Kwa hiyo wito wangu TBA wafanye kazi, wawe serious. Hili ni eneo ambalo ni muhimu sana, watu watakuja kupatia huduma. Tunataka ikamilishike mapema ili wananchi wa Madaba wapate huduma kwenye jengo lao. Serikali imetoa fedha, haiwezekani kazi zisiende, maana tutaonekana sisi hatusimamii vizuri. Na fedha ndio kila kitu. Kama fedha zipo, kwa nini kazi zisifanyike?
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.